To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tuko katika kongamano letu hili la muungano wa Waswahili ili Waswahili hawa waje kwenye utaifa mmoja, na tuko hapa na ndugu zetu kutoka Jomvu na Sheikh Salim akiwa yeye ni chairman wa Jomvu. Labda maoni yako kuhusu kongamano letu.
Kwa jina naitwa Salim Mungwana, chairman wa Jomvu Welfare Association. Niko hapa na wenzangu tumehudhuria katika kongamano hili la Waswahili, na ni fikra nzuri ambayo imekuja kuja kuunganisha Waswahili wote kwa pamoja, na tumeona tukutane ili kujadili mambo mengi muhimu yanayohusu Waswahili. Waswahili kwa muda mrefu tunaonekana kama kabila la Waswahili hakuna, lakini Waswahili wenyewe tuko, bali ni kule kutengwa tu na baadhi ya ndugu zetu kutuona sisi hakuna lugha ya Kiswahili wala kabila la Kiswahili hakuna. Lakini kimaoni yetu sisi sote leo tumekutana hapa ili kujadili kwa kirefu mambo yetu ya kijamii na mambo ya kitaifa kwa jumla. Kwa hivyo tushukuru wale walio organize hii leo, na tumekubaliana nao katika fikra ambazo tumetoa sisi kama Waswahili kuwa likubalike katika taifa letu la Kenya kuwa Waswahili wako. Manake twatenga kuambia Waswahili hakuna, Waswahili wako na Waswahili wenyewe ni sisi, na lugha tunaozungumza ni Kiswahili. Na wengi ambao kwamba hawajui kama Waswahili wako ni watu ambao walikuja baada ya Waswahili kuja. Waswahili wanatangulia kula mbele katika nchi hii, lakini baadhi yao hawatutambui sisi Waswahili kama Waswahili wako. Kwa hivyo nashukuru kongamano hili limetujumuisha makabila tofauti ya Kiswahili ambao tumekutana leo, na tumefurahi sana kama community ya Kijomvu kuhusishwa katika kongamano hili. Nitampisha mwenzangu naye atoe yake kidogo. Mwalimu.
Kwa majina ni Ahmed Kombo Ahmed, huyu ni organizing secretary wa Wajomvu Welfare. Twashukuru sana kwa wale walio organize shughuli hii, kwa kuwa Waswahili walikuja hapa miaka 500 iliyopita ndani ya nchi ya Kenya. Hakuna kabila ambayo imeingia mbele kuliko Waswahili. Wengine walioingia pengine miaka 100, 200 iliyopita, lakini kwa hakika Waswahili ndio walioingia nchi yetu ya Kenya mara ya kwanza kupitia mwambao huu wa pwani. Sisi tunasema leo tumekaa tumezungumzia sana kuhusu swala letu la elimu, swala la kiekonomi, tutafanya vipi watoto wetu, mama zetu, ndugu zetu waweze kupanda kiekonomi. Vile vile tumeangalia umoja wetu katika mji huu na kwa kwingine kote utakuwa namna gani. Kwa hivyo leo tumekuja, hatuna ubaya na mtu yoyote. Tumeitana kama Waswahili tuweze kujuana, tuweze kuelewana, tuweze kujijua twatoka wapi, twenda wapi na tunataka kufanya nini kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya Waswahili, kwa ajili ya jamaa, vijana wetu wanaokuja ambao kwa sasa kuna mambo mengi yameingilia, mihadarati na kadhalika. Kuna vijana wetu wamesoma wengi lakini kazi hawapati. Hao yote tumeanza kuyajadili na tutaendelea kuyajadili ili tuwe na mwelekeo mwema katika taifa hili la Kiswahili na nchi kwa jumla. Kwa hivyo sisi tutaendelea kushirikiana, kusikizana na tutahitaji usaidizi, tutahitaji ushirikiano wa kila kabila ili hatua yetu tuweze kupiga. Kwa hivyo hatukuja hapa kuwa tumebagua mtu yoyote katika nchi hii, lakini tumekuja kuja kujuana kama sisi wenyewe Waswahili ili tupige hatua kimaisha na kadhalika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.